Tuelekee sasa jijini Mbeya ambapo timu ya maafisa kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imefika mkoani Mbeya ili kutoa elimu katika kupambana na virusi vya korona. Mbali na elimu hiyo, zoezi la utoaji wa vifaa vya kujikinga na ugonjwa huo katika maeneo mbalimbali vimetolewa, hususan katika maeneo yenye mkusanyiko wa watu wengi kama vile vituo vya mabasi. Nimezungumza na Adolf Mbata kutoka Mbeya na haya ni maelezo yake.
Ni kwamba siku ya leo timu maalumu ambayo imetoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imeanza kampeni yake rasmi, kampeni ya kuhamasisha watu unawaji mikono salama, kwa maana kwamba wameanzia katika mkoa huu wa Mbeya na watatembea katika wilaya zote kuhakikisha kampeni hii inafanikiwa ili kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 kwa maana ya corona. Na watakapotoka katika mkoa wa Mbeya wataelekea katika mkoa wa Katavi na baadaye mikoa mingine katika kupambana na swala hili la corona. Na mwitikio umeonekana ni mkubwa, na muda mfupi ni kwamba wamemaliza hapa katika jiji la Mbeya, na sasa hivi wanaelekea katika halmashauri ya Kyela kwa ajili ya kuweza kutoa elimu kwenye hadhara ya watu mbalimbali, ikiwepo maeneo ya stendi na vituo mbalimbali vyenye mikusanyiko ile ya watu.
Adolf Mbata, mbali na kutoa elimu, nini kingine kimefanyika zaidi ya hilo?
Mbali na kutoa elimu ni kwamba Wizara ya Afya imeanza sasa kutoa pia vitakasa mikono kwa maana ya kutoa vifaa vitakavyowezesha jamii kuweza kunawa, pamoja na kutoa sanitizer kwa ajili ya jeshi la polisi na kwa ajili ya mkoa wa uongozi wa mkoa wa Mbeya, ambao wao watasambaza maji hayo maalum katika maeneo mbalimbali, katika maeneo ya stendi na katika maeneo ambayo yatakuwa na ile na watu wengi zaidi ambao watakuwa wakiingia katika maeneo hayo. Kwa hiyo kwa jeshi la polisi wao wamepewa maji hayo maalum ambao watasambaza katika vituo mbalimbali vya jeshi la polisi vilivyoko hapa mkoa wa Mbeya. Lakini pia mkoa pia umepewa nao utaweza kusambaza katika maeneo mbalimbali zikiwepo halmashauri pamoja na wilaya. Hii yote ni kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na elimu, lakini wanahamasika kuweza kuendelea kunawa mikono na kuweza kujikinga na ugonjwa wa CDN. Lakini kikubwa ambacho mkuu wa mkoa amesisitiza, ametaka sasa elimu hii ya unawaji mikono ikawa endelevu, kwa maana isiishie katika janga hili tu, na janga litakapoisha watu waendelee kunawa mikono kama walivyokuwa wakifanya awali. Na ametoa wito sasa kwa wale ambao wamekuwa wakieneza uzushi, wakiandika zile wasio wasemaji, kwamba wasemaji yupo msemaji mmoja tu ambaye ni waziri ambaye atakuwa akitoa taarifa hizo juu ya ugonjwa huu wa corona, kwa sababu kumeonekana mwingine anaandika hiki kitu hiki, mwingine anaandika hiki hicho. Ametoa onyo mkuu wa mkoa Albert Chalamila kuhakikisha kwamba kunakuwa na msemaji mmoja, na taarifa ni kwamba baadhi ya maeneo ya mipaka mkoa umejizatiti katika kuhakikisha sasa wale wote wanaoingia mkoani Mbeya wanakuwa wanachunguzwa kwa kuwekwa karantini kwa siku 14, na baada ya hapo wakigundulika hawana maambukizi yoyote wanaruhusiwa kuendelea na shughuli zao mbalimbali.
Mbata, kabla ya ugawaji wa vifaa hivyo vya kujikinga na virusi vya korona, mwitikio ukoje kwa wananchi katika kutumia maji tiririka na sabuni au vitakasa mikono katika kujikinga na virusi vya korona?
Mwitikio naweza nikasema mwitikio ni mkubwa sana, kwa sababu elimu hii imeanza kutolewa na utaona ni kwamba maeneo mengi watu wameweka maji yale kwa ajili ya unawaji, maji yanayotiririka kwa ajili ya unawaji. Lakini wengi unapoenda maeneo mengine hata mtoto mdogo tu anakwambia hapo hujanawa mkono, rudi unawe mkono. Kwa hiyo unaona ni elimu imewafikia hata wale watoto wadogo zaidi katika swala hili zima la kunawa mikono.